Daudi stadi wa kupiga nini? Kinubi. Stadi wa kupiga kinubi. Katika mazingira yetu hatuelewi kinubi kikoje, kinafanana na nini, lakini mfano wake ni mfano wa zeze. Zeze ina nyuzi moja, ikienda sana inaweza kuwa na nyuzi tatu, hasa hasa ya wale Wakuria wanapotumia zeze wanatumia ile yenye nyuzi mbili ama nyuzi tatu. Sasa kinubi kilikuwa kina nyuzi 12 na ni kikubwa ambacho urefu wake unaweza kuwa kama mimi futi 6 ama ikaenda futi 7. Na Daudi alikuwa ni stadi wa kupiga kinubi, moja ya vifaa ambavyo sisi katika kanisa tunapungukiwa sana kuwa navyo katika swala zima la uimbaji. Kwa hiyo tunasema hapa ya kwamba alikuwa ni ana kipaji cha muziki. Lakini pili, anachokieleza katika Samueli hiyo ya kwanza sura ya 16 mstari wa 8, sio tu kwamba alikuwa ni stadi wa kupiga kinubi, lakini pia vile vile alikuwa ni hodari, shujaa wa vita, anayenena kwa busara. Na tunaambiwa Bwana alikuwa pamoja na yeye. Sasa ambacho hakielezwi katika huo mstari wa 18, lakini kinaelezwa katika eneo lile, Daudi alikuwa mchunga kondoo, maana yake alikuwa ni mfanyakazi. Ndivyo ambavyo tunamtazama kijana wa leo, namna gani ambavyo Mungu ameweka vitu ndani yake. Kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya kijana, na sisi wazee, sisi watu wazima lazima tuanze kuziona hivyo vitu ndani ya vijana. Tuwe na macho ambayo hayamtazami tu kwa nje, lakini yanamtazama kijana kwa ndani na kwa mbele zaidi. Tukizungumza kuhusu nyakati tatu, wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao, kwa mtoto, mara nyingi tunasema mtoto ni kiongozi wa kanisa la kesho, lakini tunasahau mtoto pia vile vile anaweza kuwa wa kanisa la leo na wa kanisa la kesho. Tukizungumza kuhusu vijana, nao pia vile vile tunasema ni wa kanisa la kesho, lakini tunasahau ya kwamba hawa vijana nao pia vile vile ni wa kanisa la jana, ni wa kanisa la leo na ni wa kanisa la kesho. Sasa tukizungumza kuhusu wazee, hao ndio mara nyingi tunajikita tukasema ya kwamba wao walikuwepo jana, wapo leo na watakuwepo kesho. Lakini kwangu mimi ninaondoa ile kesho, ninakomea leo peke yake. Kwa ni nani ambaye utamuona atafanya vizuri katika kanisa la Bwana? Ni kijana ambaye ana jana, ana leo na ana nini? Kesho. Maana yake kanisa, iwapo tunataka liendelee, ni lazima tuwafuase vijana, lazima tuwafuase vijana. Sasa mpango mkakati ambao nimeueleza pale mara ya kwanza, tunapozungumza kuhusu idara ya vijana, kwanza lazima tuangalie tunahitaji nini kuwasaidia vijana. Kwanza tunahitaji gharama kuwasaidia.
Vijana. Mpango wetu mkakati wa kuwasaidia vijana katika mwaka huu 2020 hadi 2021 ni milioni 400. Milioni 400 za kuwasaidia vijana kwa kanisa zima. Tunahitaji milioni 400. Sasa hizo milioni 400 tunajiandaa namna gani? Tutazipata namna gani hizo milioni 400? Ni jambo ambalo sisi kanisa la Bwana lazima tuanze kufikiria vile ambavyo tungeweza kuwasaidia vijana. Na tungefanya vizuri kama juma hili tungeweza kuwasaidia vijana ili kufikia tarehe 11 za mwezi huu wa 10 tungekuwa tumeshazipata hizo shilingi milioni 400 na wao wakafanya kazi yao vizuri hadi Juni 2021. Lakini sasa mpango wetu haupo. Na mara nyingi shughuli za vijana zikija hazipewi kipaumbele, hazipewi nafasi. Naambiwa hakuna bajeti. Kwa hiyo ni muhimu. Wana malengo mkakati 7. Sasa haya malengo mkakati sisi wachungaji lazima tuyaimbe, lazima tuyafahamu na lazima tuyasupport. Na kanisa, wazee wa kanisa, wainjilisti, lazima tuyaelewe, lazima tuyasaidie, lazima tuyashughulikie, lazima tuyapange kuona ni kwa namna gani tunaweza tukawasaidia hawa vijana kufanya hayo ambayo tumelenga waweze kuyafanya. La kwanza, malengo yao ni pamoja na uchumi, mipango na maendeleo ambayo tunahitaji kuwasaidia katika kila kanisa la mtaa wawe nayo. Pili, wanahitaji mambo yao ya kiroho yaendelee vizuri, semina, mahubiri, mafundisho, maombezi, makongamano, namna gani tunaweza tukawasaidia vijana katika eneo hilo. Eneo la tatu ni mambo yao ya kijamii, mambo yao ya kiafya, ya kimazingira. Namna gani tunaweza tukawasaidia vijana kufanya vizuri katika mambo ya kijamii. Eneo la nne ni mambo ya elimu. Sasa hivi vijana wengi wanaanza kujiandaa kwenda chuo kikuu na wengine vyuo mbalimbali mwezi wa 11. Lakini ni namna gani vijana tulio nao kanisani ambao sasa wengine hawatapata mikopo ya serikali na wengine ni lazima sasa ama familia zao ama wenye mapenzi mema wawasaidie hawa vijana kupata hizo gharama za kujiunga na chuo kikuu ama vyuo mbalimbali kwa ajili ya elimu ya juu. Kuna wengine wanajiandaa na mitihani ya kidato cha 4, kidato cha pili. Kuna wengine wanajiandaa na mitihani ya kidato cha 6 mwakani. Namna gani kanisa tunafanya, tunawaandaa, tunawasaidia hawa vijana ili kusudi katika masuala yao ya kielimu waweze kufanya vizuri. Kuna vijana wengi sana ambao wanakomea njiani, hawaendelei kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Na hiyo mara nyingi huwa inakuwa ni maumivu makubwa ya kwamba kijana